Tunapaswa kuomba maombi ya kulilia uzao na kujitenga na asili ya kule tulikozaliwa, ili tupokee asili mpya ya Kristo, ili maisha yetu na watoto wetu yaweze kubadilika. Tunahitaji mabadiliko ya kiroho, mabadiliko ya kimwili, mabadiliko kwenye uchumi na kwenye maisha. Haleluya, haleluya. Ili mtazamo fulani vile tunachukuliwa, ule mtazamo uje kubadilika. Haleluya. Kwa nyakati tulizokuwa nazo sio nyakati za kupiga umbea, sio nyakati za kufanya mambo yasiyofaa, sio nyakati za kuendeleza uzinzi wa sherati, ni nyakati za kusimama imara kumtafuta Mungu.
Amen.
Nyakati za kusimama imara kumtafuta Mungu.
Amen.
Ni nyakati adui anatafuta watoto wetu kwa nguvu kuangamiza. Adui ameleta uharibifu, adui ameleta anasa za kila namna, uharibifu wa kila namna. Ni nyakati ambazo adui amefanya vitu vingi sana, kuzimu ameinua mambo mengi sana, na vita vyao ni kupoteza nuru ya Mungu ndani ya moyo wa mwanadamu, ndani ya mioyo ya watoto wetu. Haleluya.
Amen.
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 Hasa ukiamua kuwa mwombaji unatakiwa uombe sana. Ni nyakati za kusimama imara, ni nyakati za kumtafuta Mungu. Uwe na pesa, usiwe na pesa, uwe na cheo, usiwe na cheo, ila ni nyakati za kumtafuta Mungu kwa bidii.
Amen.
Kuwa na cheo ni neema ya Mungu, kuwa na pesa ni neema ya Mungu, na kama hauna utakuja kuzipata tu, maana wote tumeandikiwa kumiliki, utazipata tu, lakini suala la kumtafuta Mungu kwa bidii libaki pale pale. Ifike siku hata nyumbani kwako ukimuita Mungu, Mungu akasikie, ukimuita Yesu, Yesu akasikie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Weka agano na Mungu kuhusu watoto wako.
Amen.
Weka agano na Mungu kuhusu nyumba yako. Weka agano na Mungu kuhusu maisha yako. Unapoamka asubuhi, weka agano na Mungu. Unapoenda ofisini, weka agano na Mungu. Ujifunze kuzungumza na Mungu. Jifunze kumtafuta Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ezekieli 16 mstari wa 4. Inasemaje?
Nasoma Ezekieli mlango wa 16 mstari wa 4. Neno la Bwana linasema, na katika habari za kuzaliwa kwako.
Haleluya. Kinachotutesa na kinachohitajika sahi tusimame imara ni hili hapa, habari ya kuzaliwa kwetu. Haleluya.
Amen.
Vifungo vya kuzaliwa katika habari
ya kuzaliwa kwako.
Haleluya.
Amen. Nasoma mstari wa 2. Neno la Bwana linasema, mwanadamu ujulishe Yerusalemu machukizo yake.
Mwanadamu ujulishe Yerusalemu machukizo yake.
Useme Bwana Mungu.
Useme Bwana Mungu
auambie Yerusalemu hivi.
Auambie Yerusalemu hivi.
Asili ya kuzaliwa kwako.
Asili ya kuzaliwa kwako.
Kwatoka katika nchi ya Kanaani.
Kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Mwamori alikuwa baba yako.
Mwamori alikuwa baba yako.
Na mama yako alikuwa Mhiti.
Mama yako alikuwa Mhiti. Haleluya.
Amen.
Mambo makuu matatu ambayo tunapaswa kuepuka nayo, ambayo tunapaswa kushughulikia. Mambo makuu mangapi?
Matatu.
Matatu. Asili ya eneo ulilozaliwa. Fahamu kwanza ulizaliwa wapi, na miungu ya hapo ni ya aina gani, mizimu ya hapo ni ya aina gani, na hapo kuna maroho ya aina gani kwenye eneo ulilozaliwa. Ya pili, baba aliyekuzaa, Mwamori alikuwa baba yako. Katika uzao upande wa baba yako walikuwa wanategemea nini na walikuwa wanaabudu nini? Walikuwa wameshikilia nini kuwa kinga chao? Haleluya. Na kuna maroho ya aina gani yaliyokuwa yanawatesa? Unashangaa babu yako alikuwa na wanawake 12. Baba yako alikuwa na wanawake 7. Na ukijumlisha ya baba jumlisha babu ni ngapi? 12 jumlisha 7. Yeah? 19. Ukiongeza Moja.
20.
Sasa siku na wewe ukikuwa na wanawake 20, yule wa kwanza anahangaika, mume wangu kavamiwa huku, mume wangu kakamatwa huko, mume wangu kashikiliwa huko. Hajashikiliwa, maroho ya kwao yamemuelekeza huko. Huyu anapenda wanawake sana, huyu anapenda michepuko sana. Kitu kilikuwa ndani ya familia, asili, asili yuko kwa Waamori, asili. Maana katika habari ya kuzaliwa kwako umetokana na nchi ya Muhiti, umetokana nchi ya Mkanaani. Baba yako alikuwa Mwamori, mama yako alikuwa Muhiti. Unakuja kwa baba yako, kila mtoto na rangi yake na kabila yake na baba yake. Mko watoto 12 kasoro moja, hakuna mtu mmoja anamsema. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hasa kijana ukaoa kwa hiyo familia na hauna neema ya Mungu, baadaye unaambiwa tu umefanana naye kisogo, umefanana naye kwenye ulimi, huko kwenye fizi, angalia ndani ndio umefanana naye, huko huko ndio umefanana naye, huko kwenye kisogo, huko kwenye kisigino. Sasa na wewe haupaswi kujiuliza sana, maana asili. Haleluya.
Amen.
Maana alishika ndoa 7 akaamua ishi mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Alafu sasa utana la binti ya familia ameolewa. Kila siku anasema naenda kwetu, ukinisumbua naenda, naondoka kwetu. Sio yeye, ile roho inamuita, inahitaji kumpeleka kwao, maana adui anahitaji kulitimiza lile agano alilopatana na familia kwamba hii boma hawaolewake, hata wakuwe wazuri hawaolewake, hii boma hawazaaki, hii boma hawaoaki. Sasa ili tutoke kwenye hizo roho lazima tuzishughulikie.
Amen.
Haleluya. Tukubali wote ni wanadamu. Mimi si malaika na mimi ni mwanadamu. Kuna asili na vifungo vya kwetu lazima nivishughulikie. Lazima niombe Mungu nivishughulikie. Maana nikimisi kuvishughulikia madhara yatakuja, yataonekana. Nitajulikana tu kumbe mimi nimetokea kwa ukoo wa kwa fulani. Kumbe tabia zile za kwetu zimeonekana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila mtu anajifahamu ametokea wapi. Haleluya.
Amen.
Asili ya eneo. Haleluya.
Amen.
Umekuwa umezaliwa kwenye kijiji na kwenye mji, hawafanikiwaki, hawakuwaki na vyeo, hawaendeleaki, hawajawahi soma. Sasa wewe ghafla umefaulu, ile asili inakutesa, inakugombanisha na walimu, inakugombanisha na wafunzi, inasababisha ada ikosekane tu, uzuiliwe usiendelee na masomo, maana ile asili inakutesa. Sasa dawa ya kutoka kwenye ile asili inatakiwa kukishughulikia. Sijui kama unanielewa. Lazima ukate connection na mizimu ya upande wa baba, lazima upate connection na mzimu ya asili ya ile eneo la Kanaani.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hapo ndipo utamiliki vitu ulivyozuiliwa kumiliki.
Amen.
Hapo ndipo utamiliki, utafanya mambo yaliyozuiliwa usiyamiliki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aina za maroho ya hiyo eneo. Haleluya.
Amen.
Eneo ulikozaliwa, aina ya maroho, nini kimekatazwa kwenye hilo eneo? Kuna eneo elimu imekatazwa, kuna eneo utajiri na mafanikio imekatazwa. Haleluya.
Amen.
Alafu kuna watu wamezizika na ile hali. Unajua kuna mtaa fulani au kijiji fulani ukifika ukasema unatoa msaada, kila mtu unampatia trekta yake bure. Kuna wengine watakataa, unatupatia bure kwa sababu gani? Watakataa. Watu ukaambia kwamba leo kila mmoja aje tumpatie milioni mbili mbili ya mtaji bure bila maandishi. Kuna watu watagoma, hawatakuja. Hivi si kweli?
Kweli.
Maana roho ya ile eneo imekataa maroho ya asili. Ibrahimu alimtafuta mtoto akiwa mzee wa miaka 100, mke wake akiwa na miaka 90. Haleluya.
Amen.
Lakini Yakobo mjukuu wake alimuoa Raheli, si ndio? Raheli si mke wa Yakobo?
Ndio.
Si mke wa Yakobo? Alimuoa Raheli. Lakini nimesema Bwana alikuwa amemfunga tumbo Raheli. Na Raheli kuzaa ikawa mtihani. Ile asili ilitokana na babu Ibrahim na mke wake Sarai, ikaja tena mpaka kwa mjukuu. Ajua Ibrahimu ni mtumishi mkubwa wa Mungu, anazungumza na Mungu. Haleluya.
Amen.
Umeona asili. Haleluya. Ndio maana leo nimesema tufanye maombi ya kutoka kwenye asili, tukomboe uzao, wewe ukombolewe na uzao wako na utoke kwenye asili ya familia uliozaliwa. Haleluya. Maana kila anayefanikiwa ana moyo wa kusaidia nyumbani kwao. Kila anayefanikiwa ana moyo wa kusaidia nyumbani kwao.
Amen.
Sasa ndio maana adui anakufunga usifanikiwe. Ndio maana leo tuombe watoto wetu. Tuweke agano na watoto wetu, agano na Mungu juu ya watoto wetu, wakuwe salama na wewe ukuwe salama. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Kitabu cha mwisho kabisa, Ezekiel 20 mstari wa 30. Asili ya magonjwa ya kurisi, asili ya kufilisika ghafla, asili ya vifo vya ghafla. Wa familia fulani, kila anayestaafu tu anafilisika. Akistaafu tu anafilisika. Mipaka ya kupokea pesa. Mwingine anaweza kupambana akafikisha milioni 9. Siku ikifika tu milioni 10 anafilisika, anapoteza yote. Mwingine anapambana atafikisha 900,000. Siku akifikisha milioni 1 atafilisika yote. Mwingine anaweza pambana atapata 90,000. Siku akifika akishika tu 100,000 matatizo yataibuka. Mwingine anaweza pambana akafikisha 9,000. Siku ikifika tu 10,000, yani kumiliki ile 10,000 kwenye mkono wako, hapana. Hapana, lazima yataibuka mashambulizi. Mwingine anaweza kuwa na pesa anayo, siku akianza elekeza kwenye kujenga ndio kufilisika kwake, akielekeza kwenye mradi fulani ndio kufilisika kwake, akielekeza kwenye kununua kiwanja ndio kufilisika kwake. Leo tutoke kwenye hizo asili kwa jina la Yesu.
Amen.
Tutoke kwenye hizo miungu kwa jina la Yesu. Maana hatuwezi tumikia miungu na wakati sisi si wana wa hiyo miungu. Soma.
Nasoma Ezekiel.
Unasemaje?
22 mstari wa 30. Anasema nami nikamtafuta.
Naye atamtafuta
mtu miongoni mwao.
Mtu miongoni mwao
atakayelitengeneza boma.
Atakayelitengeneza boma
na kusimama mbele zangu.
Na kusimama mbele zake.
Mahali palipobomoka.
Mahali palipobomoka.
Ajili ya nchi.
Kwa ajili ya nchi.
Nisije nikaiharibu.
Nisije nikaiharibu.
Lakini sikuona mtu.
Lakini hakuona mtu. Halo.
Amen.
Pamoja na mambo mengi yanayotokea, Mungu anatafuta mtu huyu atakayesimama kwa ajili ya wengine.
mmoja Amen.
Mungu anatafuta mtu mmoja atakayesimama kwa ajili ya ofisi.
Amen.
Mungu anatafuta mtu mmoja atakayesimama kwa ajili ya nchi.
Amen.
Mungu anatafuta mtu mmoja atakayesimama kwa ajili ya kuiponya nyumba.
Amen.
Mungu anatafuta mtu mmoja hata ndani ya ukoo atabadilisha historia ya ukoo.
Amen.
Mtu huyo tu anaigwa kwamba yeye ndio mfano kwenye hiyo familia, yeye ndio mfano kwenye hiyo ukoo. Mungu anatafuta mtu huyu Hebu rudia kwa mstari.
mmoja. Neno la Bwana linasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao.
Haleluya. Amen.
Amen.
Naye akatafuta mtu mmoja miongoni mwao
atakayetengeneza boma.
Atakayetengeneza boma
na kusimama mbele zangu.
Na kusimama mbele za Bwana. Haleluya. Mahali palipoharibiwa Atakayesimama kutengeneza. Bwana anahitaji mtu mmoja sahihi amtendee muujiza ili akawe shuhuda kwa watu maelfu ndani ya mji huu. Bwana anatafuta mtu mmoja ambaye atamuinua kwenye ofisi unayofanya kazi ili awe shuhuda ya kwamba huyo mtu nuru ya Bwana iko nyumbani kwake, huyo mtu yuko pamoja na Bwana. Mungu anatafuta mtu mmoja atakayebadilisha hali ya familia, na leo uwe wewe, uwe wewe, uwe wewe, uwe wewe.